Inabidi uzoee kutumia hela. Alafu mbona 30,000 ni ndogo sana? Mwisho wa mwezi nitakutumia laki ili uweze kufanya matumizi.
100,000? Basi sawa.
Unaongea na nani?
Switch of love, switch ya mapenzi.
Kaka,
Nakuuliza wewe, unaongea na nani? Na hiyo simu umetoa wapi?
niliokota.
Umeokota na hukusema chochote.
Nilimwambia Dasuzi.
Ina maana Suzi anajua kuwa umeokota simu na bado amekuacha nayo. Ulikuwa unaongea na nani sasa?
Nilikuwa naongea na marafiki zangu wa kijijini.
Hebu leta hiyo simu. Leta. Haujui kuwa mwanafunzi haruhusiwi kutumia simu? Na Suzi amewezaje kukuacha ukae nayo hii simu hata kama umeokota? Hebu ingia ndani. Toka.
Naona una enjoy maisha baada ya kuvuruga kwangu.
Suzi, najua nimekusumbua sana kwenye mahusiano yako na Abby, lakini tayari nisha give up. Sitawasumbua tena na kuomba unisamehe dada yangu.
Kwa hiyo kirahisi tu eti sitasumbua. Unajua umenipa maumivu kiasi gani? Dharau, masimango. Alafu nakuja kirahisi tu eti naomba unisamehe.
Unataka nifanye nini ili unielewe?
Usifanye chochote. Kila mtu abaki na hamsini zake.
Suzi, kumbuka mimi na wewe ni ndugu. Mbona haya mambo yanazungumzika tu?
Oh. Kwa hiyo leo ndo unajua kuwa mimi na wewe ni ndugu. Kipindi nasimama kama dada, nakupa ushauri, nakupa uhuru wa kufanya, ulikuwa unaniona unaniweza. Mwisho wa siku kaniona kama mke mwenzio.
Najua nilifanya makosa. Tafadhali, naomba yaishe haya.
Sio leo.
Angalau angepewa nafasi ya mwisho. Switch off love. Oh, switch off love. Switch off love. Switch off love. Switch off love. Oh, switch off love. Switch off love.
Madam, wametoka sasa hivi hapa.
Sawa, lakini mimi nasafiri. Naelekea mbali sana. Maana kitu nilichokifanya ni kosa kubwa kisheria.
Madam, ni kwa nini usingebaki tu? Naona kila kitu kishakuwa sawa.
Sio kweli. Ila Jacob atakupigia simu, maana nilimwambia akutafutie kazi kwenye kampuni yao.
Madam, kweli?
Ndio hivyo, usijali. Unadhani utaishije mjini? Msubiri shangazi akija umkabidhi funguo za nyumba.
Asante sana madam. Asante, nashukuru madam.
Ngoja niende nyumbani kwanza, kisha nitaingia kazini. Muda umeenda kweli.
Asante kwa kampani yako. Natamani nikwambie usiondoke, ila najua majukumu yetu ya kazi.
Hata mimi natamani kubaki, lakini sina jinsi. Nikitoka kazini nitakujulisha uje nyumbani. Tu celebrate kwa sababu tumemaliza changamoto ya Eliza.
Yeah, upo sahihi. Inabidi tu celebrate. Maana hii shughuli haikuwa ndogo.
Basi nenda sebuleni kama angalie mdogo wako, maana sitaki anione.
What? Ina maana unamwonea aibu mdogo wangu?
Bwana, hebu ongoza njia.
Vipi bro? Mbona kama vile umefumaniwa?
Tulikuwa tunajikumbushia mambo yetu ya jeshini yale.
Oh, kumbe. Maana inaonekana kama vile mmevusha demu baada ya kumuingiza nyumbani kwenu mnapoishi na wazazi.
Shemeji bwana.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Tumefumaniwa.
Baba, leo umewahi kurudi kazini.
Ndio.
Mbona kama upo sawa? Shida nini?
Nimemkuta nao Fina hii simu. Anasema kuwa ameiokota na wewe unalijua hilo.
Aliniambia, lakini tayari nishamjua mwenye nayo, hivyo nitampelekea.
Sawa, lakini siku nyingine sihitaji Fina ajihusishe na mambo ya simu. Kumbuka mjomba amenikabidhi mikononi mwangu na umri alionao ni furushieji, ni rahisi sana kushawishika na vitu vibaya. Hivyo sitohitaji siku nyingine kitu kama hichi kijirudie.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Nitamwekea uangalizi mkubwa sana. Na vipi kuhusu kazi? Zinaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinakwenda. Japo ni siku za mwanzo mwanzo, changamoto huwa hazikosi.
Na sipendi nione ukinuna, wewe ndio furaha yangu mie, mie, mie. Penzi lako tamu tamu, tamu tamu asali. Baba, cheka basi. Ukicheka unapendeza.
Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe, hey, tupendane. Natamani ningekuthamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji.
Basi sawa, nitumie ile faili kwenye email yangu.
Na kuhusu kesi ya jana mwambie Seba kaongea na yule shahidi. Huenda kuna taarifa nyingine zaidi wakazipata. Sawa.
Nimekuita sana lakini hukuniitika. Nimekuangalia sebuleni haupo, nikahisi utakuwa upo huko.
Yeah. Nilikuwa huko jikoni naandaa chakula kidogo. Na vipi, mbona kama uko sawa?
Nimekutana na Suzi njiani, lakini hayuko tayari kunisamehe kwa yale yote yaliyotokea.
Mimi naona umpe muda. Zile ni hasira tu. Hasira zikimwisha na imani atakusamehe. Na pia ni vizuri kama umeamua kuacha endelee na maisha yao. Umefanya maamuzi mazuri pia.
Unajua, baada ya babangu kunikalisha chini na kunipa ushauri, ndipo nilikuja kugundua kuwa nilikuwa nalazimisha mapenzi. Siwezi kumlaumu Suzi wala Abby kwa sababu hawana kosa lolote lile.
Usijali. Mimi na imani utakuja kupata mtu sahihi wa maisha yako.
Insha Allah, nikusaidie kupika.
Amna, nenda kapumzike tu. Mimi napika chapa.
Sawa.
Hem, rudi hapa kwanza. Nisikilize kwa makini. Naweza kukuvumilia kwa chochote, lakini linapokuja swala la mahusiano yangu na Abby, sitakuchekea.
Kwa nini unanipiga bila kosa?
Umemwambia nini kaka yako? Kuwa hii simu umeiokota na mimi nalijua kuhusu hilo. Ni kwa nini unataka kuniingiza matatizoni? Yaani ufanye ujinga wako huko alafu uje unipakazie uchafu wako, si ndio?
Sikusema hivyo kwa nia mbaya.
Hata kama nimekuja hapa nimekuta kaka yako amechukia kwa sababu nimekuacha na hii simu. Sasa kwa nini pewe lawama kwa makosa yako? Alafu unajua hii simu ni ya nani?
Sio hivyo Dasuzi.
Hii simu ilikuwa ya kwangu. Naijua mwanzo mwisho. Na najua nilimpa nani. Hivyo usijaribu kunidanganya. Na hii iwe onyo la mwanzo na mwisho. Kama kimekushindwa kilichokuleta hapa, ni bora uondoke urudi kwenu kijijini. Usimpe mzigo Abby.
Dasuzi, pole pia samahani kwa alichokifanya mwenzangu.
Sio makosa yako. Naenda nyumbani kuchukua baadhi ya vitu vyangu. Kama kaka yako akirudi, utamwambia nilipoenda.
Sawa. Dasuzi ana roho nzuri, ila Fina ndo anataka kuharibu mambo. Ngoja niongee naye. Sitaki furaha ya kaka na Dasuzi iharibike kwa ajili yetu.
Nimepiga simu zangu hupokei. Nimeona ni bora nije hapa.
Tashi, nilishakwambia sitaki tena tuwasumbue Abby na Suzi. Hebu waache waendelee na maisha yao basi.
Hapana, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Suzi nitampata kupitia hata kwa Fina. Kumbuka hii ni mipango yetu. Wewe umpate Abby na mimi nimpate Suzi.
What?
Boyango Worldwide Limited, ardhi yenye mwelekeo wa maendeleo. Jiunge na fursa ya kipekee ya kumiliki ardhi karibu na shule ya Zingiziwa, eneo lenye utulivu, maendeleo na mvuto wa makazi ya kisasa. Mradi huu wa kipekee unapatikana Chanika Zingiziwa, viwanja vya ukubwa tofauti kulingana na mahitaji yako, mazingira rafiki kwa familia, biashara au uwekezaji wa baadaye. Karibu na shule, huduma za jamii, barabara nzuri na umeme, tayari kwa ujenzi, hakuna usumbufu, hati safi. Mradi huu unalenga kupanua makazi ya kisasa, mifumo ya kijamii na uwekezaji wa kweli kwa vizazi vijavyo. Chanika Zingiziwa si tu ardhi, ni mwanzo wa maisha bora. Kampuni yetu pia inauza viwanja vilivyopo Chanika Mwisho, Chanika Nzasa, Mvuti, Dondwe. Piga simu sasa 0683304230 na 0717199295. Ofisi ipo Chanika Mwisho karibu na stendi ya mjini. Boyango Worldwide Limited, tunakuwezesha kuwa mmiliki halali wa ardhi iliyo na mwelekeo wa kesho.